Cha Wiper Kalonzo Musyoka ameibua madai kuwa kuna makundi au kuna kundi maalum lenye mhudumu wa afya miongoni mwake ambalo limetwikwa jukumu na serikali kufanikisha utekaji nyara nchini. Kalonzo ameibua madai haya baada ya kumtembelea mwakilishi wa wadi Dela, kaunti ya Wajir, Yussuf Hussein ambaye anapokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Yusuf alitoweka kwa miezi 6 baada ya kutekwa nyara jijini Nairobi kabla ya kurejeshwa kwake na watu wasiojulikana Jumamosi usiku.
Know that there's a special squad complete with a doctor. They are meant to drink water. That's the one thing the doctors there tell them, drink a lot of water. By one meal a day, make you drink a lot of water. That is why Mheshimiwa Yusuf came out alive. And if you have a setup, and that's why we say this is all state-sponsored, because which other people can afford the services of a doctor? Okay? State-sponsored terrorism. Now, as you release them, like Mheshimiwa Yusuf, as you release them, and we say, please release them. No, it's not please. You have no option but to release them. But then we also want those abductors identified, prosecuted. We are not going to accept the issue of compensation, for example. Before you talk compensation, bring the perpetrators to book, charge them in open court.